Nimesema nimeanza kutanguliza kwamba nitachomekea. Nilitanguliza kwamba nitachomekea. Karibu wiki ijayo tunaenda katika uchaguzi. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu huruhusiwi kusimama kupigana kwa ajili ya ukabila. Nimesema Uislamu una misingi yake. Uislamu uko kwa ajili ya kuchagua kiongozi. Uislamu unaangalia uadilifu. Uislamu unaangalia mujitama. Uislamu unaangalia ubinadamu. Uislamu unatuangalia utachaguaje kiongozi. Umeambiwa uchague kiongozi kulingana na uadilifu wake. Utachagua kiongozi kulingana, huyu kiongozi nikimchagua, mujtama, jamii yote, hakuna ubaguzi hapo. Jamii yote itasalimika na itakuwa salama na itakuwa na maendeleo. Nikichagua kiongozi huyu, nchi yangu itakuwa na amani, nchi yangu itakuwa nzuri. Huo ndio Uislamu. Uislamu hujaamua chagua huyu kwa ajili unaona nini? Ni kabila yangu. Uislamu unakataa. Na Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, anatukataza kujinadi, kujisifu kwa ajili ya kabila yako. Uislamu unatukataza kupigana kwa ajili ya kabila yako. Uislamu unatukataza kuuawa ama kufa kwa ajili ya kupigania ukabila. Mimi na nyinyi Waislamu tuache ukabila. Mimi na nyinyi tuache ukabila. Unatukataza ukabila. Lao kabila ya mtu ingekuwa inaingiza mtu peponi, ama sharafa ya mtu inaingiza mtu peponi, Abu Jahal na Abu Lahab wangeingia peponi. Lakini ni fi darki al-asfal minan nar, mpaka aya ikashuka, sura ikashuka kwa ajili ya Abi Lahab. Nasema bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Lau kabila, rangi ya mtu, Abi Lahab si sharifu, lau usharifu wake ungekuwa unaingiza mtu peponi, basi Abu Lahab angeingia peponi. Lakini tumeambiwa tuukemee ukabila, tuukemee ukabila, mimi na nyinyi. Na ukiona mtu anazama katika mambo ya ukabila, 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 anakuuliza we nani, we kabila gani, we unatokea wapi, we jamii gani, jua huyu hayuko katika Uislamu. Sio mimi, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayuha nas, ayuha nas, enyi watu, inna rabbakum wahid wa abakum wahid kullukum li adam wa adam min turab la fadl al-arab al-ajami illa bitaqwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, enyi watu, enyi watu, baba yenu ni mmoja, Mola wenu ni mmoja, na baba yenu ni mmoja. Nyinyi nyote mmetoka kwa Nabii Allah Adam, na Adam ametokamana na mchanga, na nyote mmeumbwa na mchanga. Kwa hiyo mtu asikae akajifakhirisha bana, asikae akadhalilisha watu bana kwa ajili ya kabila yake. Uislamu unakemea sana sana ukabila, sana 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 ukabila. Kwa hiyo mimi na nyinyi ambao tumehudhuria katika msikiti wetu huu, tuache tabia ya ukabila. Hakuna ubora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Mwarabu kwa mweusi kumdharau mwenzake ila bitaqwa, ila uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, watukufu waumini wa Kiislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, Sikizeni tena hapa, wako ambao wanajifakhirisha hapa. Waqala taala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayati khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na katika ishara zake na katika alama zake kujua yeye Allah yuko ni kuwaumbieni mbingu na ardhi, kisha na kutofautiana nyinyi baina ya lugha, kutofautiana nyinyi baina ya lugha na rangi. Hakika katika hii kuna ishara kwa wanazuoni wanaojua. Tayari hapo umejijua wewe ni nani. Sio ukaona mimi nazungumza lugha hii ukajiona lugha yangu ndiyo bora, ukaona mimi na rangi hii ukaona rangi yangu ndiyo bora. Allah katika kuumba kwake yeye ni kutuumbia mbingu na ardhi, na akatofautisha akabainisha baina ya nini, ya lugha zenu. Ndio naona lugha hii, huyu ni mzungu, huyu ni Mfaransa, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mchina, huyu ni nani, huyu ni Mwafrika. Lugha, Mwenyezi Mungu amesema amezijalia lugha, kisha akaleta na rangi. Unione mimi ni mweusi, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mhindi, huyu ni nani, akaleta na rangi. Lakini akasema katika ishara hii kuna, katika hii aya kuna ishara kwa wale ambao ni wajuzi. Kwa hiyo ukiona mjuzi na anasema yeye ni mwanazuoni na anasema yeye ni mwanachuoni, kisha anazungumza ukabila, huyo mchuje, mtoe katika hesabu yako. Watukufu wa Kiislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hotuba yangu, nataka niwape kisa. Unajua mimi ninaposimama nazungumza na ushahidi. Nataka niwape kisa ambao kinasikitisha katika mji wetu wa Nairobi huu. Kama miaka 20 iliyokwisha, miaka 20 iliyokwisha, kuna kijana katika masomo yake alikuwa anasoma katika university na msichana fulani. Vile walikuwa wanasoma katika university wakapendana. Vile nimetangulia kuzungumza, huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani, wakapendana. Katika kupendana kwao, kijana akasema mimi nataka nikuoe. Msichana akamwambia nenda kwa wazazi wangu. Alhamdulillah, kijana ni watu ambao wana vyuma na msichana naye ni watu wana vyuma. Basi kijana akatayarisha familia yake, wakaenda wakapeleka posa. Msichana alikuwa shapeana habari kwamba kijana fulani analeta posa. Wakaenda konvoi na magari. Wanafika kwa geti, geti ilifungwa. Geti ilifungwa. Kwamba nani huyu? Huyu hawezi kuja kuoa kwetu. Huyo hawezi kuja kuoa kwetu kabisa. Wakafukuzwa. Wakaenda zao. Vile kijana na msichana walikuwa wanapendana, bado wakatafutana. Msichana akasema nitawakomesha. Ikabidi msichana atoke na kijana waende katika sheria. Wakaenda wakafungishwa ndoa ya halali na wakaenda katika sheria. Walipokuwa na sheriani, wamefungishwa ndoa, wameoana, msichana alitoroka, wakaoana, washaka kama miezi mitatu, wakarudi, wakaleta affidavit nyumbani. Wakaonyesha wazazi. Wazazi wakawa sai, wakaogopa, hakufanya kitu. Wakakaa, mashallah, wakakaa, kijana na mke wake wakakaa, wakazaa. Lakini msichana anaenda nyumbani kutembelea wazazi wake nyumbani. Anakuwa anaenda wanamkaribisha nini, kumbe wazazi wana lengo. Wakakaa siku baada ya siku, msichana anaenda kutembea nyumbani kwao, akabebwa juu kwa juu, akapandishwa ndege, akasafirishwa. Kwa muda wa miaka 20 mpaka saa hii, mwanamume analia, mtoto wake hajaimuona, mke hajaimuona sababu ya ukabila. Je, Watukufu wa waumini wa Kiislamu, je, ndio Uislamu? Mpaka waleo kijana analia, hajawahi kumuona mtoto, hajawahi kumuona mke, miaka 20 imeenda. Je, ndio Uislamu? Watukufu wa waumini wa Kiislamu, mimi na nyinyi tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi tuukemee ukabila. Ukabila hauna nafasi katika jamii yetu. Ukabila hauna nafasi katika nchi yetu. Kila mtu lazima apende nchi yake, lazima apende wenzake, kila mtu lazima umpende. Uislamu unaangalia uadilifu, Uislamu unaangalia jamii na mujtama. Sio utoke hapa wewe unaenda kushika panga kumuua ndugu yako sababu ya kura, sababu ya ukabila. Uislamu unakataa. Sio utoke hapa uende ukachome nyumba ya watu kwa sababu ya mtu wangu ni kabila yangu. Uislamu unakataa. Uislamu unaangalia uadilifu. Uislamu unaangalia mujtama ni mtu gani ambao tunaweza kumpa kura. Watukufu wa waumini wa Kiislamu, hotuba yangu nilikuwa nazungumzia ukabila. Ukabila si jambo zuri. Ukabila, tupigane na ukabila. Lao nawaambieni ndugu zangu Waislamu, tembeeni nchi yetu kidogo hapa jirani Rwanda. Jaribu uende utembee uangalie Rwanda. Kuna sehemu imejengwa, unaenda unaangalia unalia. Mimi nifika pale nikalia. Watu wameuana sababu ya ukabila. Mume na mke, huyu ni kabila hii mume, mke ni kabila hii, lakini mke anakata kata watoto wote kwa sababu ni kabila fulani. Nenda muangalie. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, ukabila si kitu kizuri. Na kitu kileta nusura. Ukienda ukapata mashehe ukatembea Rwanda kuambia kileta nusura, kwa sababu wengi mashallah Waislamu walifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hawakuuana. Sehemu kuna Waislamu hawakuuana, na sisi tuwe kigizo chema kwa Waislamu. Sio usikie kwamba nyumba fulani imechomwa ni Muislamu, hiyo hapana. Kila mtu aikemee. Ndugu zangu Waislamu, tusogeeni mbele kabla sijaanza hotuba yangu. Tusogeeni mbele, tupange line. Nafasi ziko. Nafasi ziko ndugu zangu Waislamu. Namalizia hotuba yangu watukufu wa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man taqallama yawm al-jum'a wal imamu yakhutub fahuwa kamithli al-himari yahmilu asfara wa man qulu lahu unsit laysa lahu al-jum'a. Watukufu waumini wa Kiislamu, hati wakipanda hapa kusoma hutuba, mtu yoyote atakayezungumza hali hutuba inaendelea, mtu huyu hana Ijumaa, na anakuwa ni kama aliyebeba, ni kama ngamia ambaye amebeba mizigo na jijui. Tuwe na adabu, tuwe na heshima katika msikiti wa Allah. Kila siku nazungumzia, nawaambia kila siku, mtu anatoka hapa anaenda mahakamani, simu anaizima kutokea hapa, lakini unakuja msikitini watu wanaswali hapo, unasikia mtu anazungumza na simu. Jamaa, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatibu hapa anatoa hutuba, watu wengine sisi tuko tunavuta tasbihi, subhanallah, subhanallah. Hakuna. Hatibu anatoa hutuba, wewe unamwambia mwenzako, unanongena na mwenzako, hauna Ijumaa. Kisha jambo lingine, nawaomba kila siku, kila siku, ndio maana ikawekwa qad qamati salat, qad qamati salat. Tuwe na adabu msikitini, tuwe na heshima. Unaambiwa tungoje qad qamati salat, ndio sote tunasimama. Kwanza laini hii ya mbele ni mnangoja qad qamati salat, ndio laini ya mbele ndio inasimama, ndio wengine wanafuata. Na unakuta bado kuna kimiwa tayari, watu wanakimbia wafiri wafukuzwa. Hapa tuko msikitini kwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na utaratibu, tuwe na heshima, tuwe na hushui, tuwe na adabu. Kuna imamu, tumewekewa imamu, tumewekewa mwenye kukimu. Kwa hiyo imamu mpaka ajitayarishe, imamu angalie hili jeshi, imamu ni amiri, jeshi liko sawa? Wako sawa sawa? Sio wewe imamu hajani tayari ushakuja usharuka watu ushafa. Watukufu wa Kiislamu, tupange swafu na tulingane vizuri, tujaze nafasi. Tujaze nafasi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.